Kwa majina anajulikana kama Francis Mkai, mkaazi wa Navakholo. Mimi nitazungumzia gavana. Ile wakati wa Oparanya kulikuwa na kati za Linda Mama huku juu. Saa hii hakuna kitu kama hiyo. Hiyo wakati wa Oparanya tulikuwa na nini na Oparanya Care. Saa hii hakuna kitu kama hiyo. Wewe Barasa unatufanyia nini Navakholo? Wewe Barasa umetusaidia nini Navakholo? Wewe Barasa tunakuonya. Hii Navakholo ukikuja ukuje utuambie mradi mwenye umefanya. Wewe usikuje Navakholo kusema tu unafanya na hakuna chochote unafanya Navakholo. Hakuna yenye umetusaidia Navakholo. Watu wetu wa Navakholo bodaboda, pikipiki zinashikwa kila mara. Wewe umekaa kwa ofisi unasema nafanya kazi. Sasa kutushika ndo kazi unafanya. Wewe hakuna kitu unatusaidia. Wewe Barasa na kuonya. Wewe. Hiyo mchezo hatupendi. Wewe ni kiongozi lakini hata ujijui, ujielewe hata chochote. Wacha tukwambie ndo usikie. Navakholo angalia imekaa kama msituni. Na wewe unasema ati nafanya kazi. Wacha nirudi kwa MCA. MCA wewe unasema umelima barabara. Barabara gani umelima? Sisi hatujaona. Ukikuja huku ndani ndani huku kwetu Upuhulu, hakuna barabara umelima. Mvua ikirudi matope ndo hiyo. Wewe unasema umelima. Wakati unakuja huko kampeni kutafuta kura, kuja na ndege. Ukikuja tu ukitembea mawe utapata. Wewe hujatusaidia chochote. Wewe utusaidii. Wewe kazi yako ni kufuata tu Barasa. Barasa akiingia hapa wewe uka hapa. Akienda hivi uka hapa. Barasa akiingia hapa uka hapa. Wewe tunakuonya. Tunakuonya. Usirudie hiyo mambo yenye unafanya. Wewe sukuma Barasa umwambie saidia watu wangu wa Navakholo. Sisi tunaumia kama bodaboda. Saa hii angalia barabara ndio hii unasema wasipoweka lami kwa hii barabara tusikurutishe. Wewe mwenyewe ulioka na nguo. Ndio hii wasipoweka wewe urudi bwana. Wewe utaenda nyumbani asubuhi mapema. Hatukutambui wewe bwana. Wewe utusaidii chochote. Wewe Barasa wewe. Wewe Ochwaya utusaidii chochote. Unatuumiza na unatunyanyasa. Ukikuja kwa hiyo ofisi wewe unaandika tu wanawake ndo wanajaa hapo. Sio wanaume. Wanaume wako hapo wawili watatu, lakini wengi ni wanawake. Kwa nini unaandika tu wanawake kwa ofisi? Badala uchukueko vijana kama sisi tunakaa tu hapa, utupee kazi tufanye hapo. Unaona wamama ndo wako hapo, wasichana ndo wako hapo. Wewe Ochwaya wewe, tunakuonya usirudie kitu kama hiyo. Sisi hatutaki mchezo kama huo. Patilika. Ukipatilisha utuambie mradi wenye unafanya, sisi Navakholo tutakupea kura. Lakini wewe ukikaa tu ukisema ati watanipea kura Navakholo, hiyo sahau. Kura hakuna Navakholo. Kwa majina Francis Mkai.
Anasema kwamba basi ule usawa wa kuajiri wale ambao wanafanya katika ofisi haupo sawa, kwa sababu unapata kwamba, na ni swala ambalo pia tumekuwa tukizungumzia kila wakati kwamba yule mmoja ambaye anataka kupata kazi sharti basi ainame kwa yale ambayo kiongozi anataka. Je, ndio hivyo tunaelekea ama ndio njia mkondo mpya ambao tumeuchukua kama viongozi? Na pia vile vile wale ambao wanazungumziwa wanafanya kusema kwamba ni kama hawaelewi. Wataelewa lini kuhakikisha kwamba haya masuala yote yanakuja kusimama? Pia vile vile kwa bingwa wangu hapa asema kwamba lazima paze sauti yake aweze kusema, kuzungumzia masuala na kazi ya viongozi wa eneo hili la Navakholo.
Shikia tu mic. Okay, kwa majina ni Nyongesa Kevin, chairman wa Mwembe Tosha stage hapa. Mimi concern yangu ya kwanza kwa viongozi wetu nitaongelea mambo ya hospitali yetu. Hospitali yetu tangu waipandishe kuifikisha level 4. Kuna vitu tofauti tofauti walileta pale, kwa mfano mashini ya X-ray. Sasa mashini ya X-ray kwa standard ya hiyo hospitali inaitwa level 4. Kumaanisha hiyo na ya Malava iko tu level 1. Lakini sisi tukitaka matibabu ya X-ray inabidi twende Kakamega ama twende Malava. Sasa ndo tunashangaa hii Navakholo yetu. Sasa hii hospitali kuna umuhimu wa kuipandisha level kweli? Na mi nafikiria hiyo ni kazi ya MCA na ni kazi ya governor. Sasa kama MCA huwezi enda kuoversize, ufuatilie, uangalie hospitali yetu kuna madawa ama hakuna madawa, sababu sisi tunanunua mpaka Panadol. Ukitaka kutibiwa mpaka ununue dawa huku nje uingie nao kule ndani ndo utibiwe. Ndo tulikuwa tunataka tujue sasa kazi ya MCA kwa ward ni nini?
Na kazi ya governor kwa county ni nini? Ama tuseme labda hii Navakholo tumetengwa. Labda tunaweza walaumu ama kuna sababu yenye imefanya sisi tusishughulikiwe. Sababu pale mwanzoni, na niko sure huyu Barasa mwenyewe alisimama wakati alipigiwa kura na tukajua yeye ndo kiongozi. Lakini wakati mmoja akasimama akasema Navakholo hakumpigia kura. Sasa huwa tunafika mahali tunajiuliza labda hiyo sababu ndo inafanya huyo kiongozi anafanya hivyo ama ni nini? Na sababu wajibu wa kiongozi inatakiwa ashughulikie kila mtu. Jambo lingine lenye nitaongelea ni MCA wetu. Ujue mfano tu mzuri ni kwa mfano kama president wetu Ruto. Ruto ako na marafiki wengi sana. Ako na marafiki kama watu kama Faruk. Ako na marafiki kama watu kama akina Wangwe. Unajua ukiwa rafiki ya mtu ina maana kupata msaada ni rahisi. Sasa sisi hatuoni ile urafiki ya MCA kukuwa na governor. Kila wakati akiwa mahali anasema governor wetu ni mzuri, ambapo wakati wenyewe sisi wenyewe hata hatufaidiki kutoka kwa governor. Na ukiangalia uongozi wa Oparanya, Oparanya tutamsifu by the way. Alifanya kazi nzuri lakini hakufanya kazi nzuri hapa Navakholo. Na Oparanya alileta tu term. Hakuna kitu yenye alitufanyia hapa. Kama sio soko tu lenye alitengeneza pale Nambacha. Na sisi tunashangaa hapa Navakholo kwetu. Hii Navakholo imekuwa population iko juu sana. Hatuna soko. Kitu cha kwanza hatuna soko. Wamekuja wametupembeleza na ile taa. Ile taa mtu mwenye alileta ni Oparanya. Na zile taa ile ni service tu wanafanya, si ati wakiweka taa iwake ati sasa ni maendeleo, hapana. Ile ni service wanafanya, zile taa si wake. Lakini sasa inafika wakati unapata mtu mheshimiwa amepost taa zinawaka, anasema nimeona kitu yenye nimefanya. Tuko na barabara zenye zina maintainiwa, wanafanya maintenance. Barabara ya kufanya maintenance huwezi toka uende ujisifie useme umefanya maendeleo. Barabara yenye umefungua hiyo ndio yenye tutahesabu. Sisi tunakumbuka kama kwa wakati wa Samba. Samba alifungua barabara mingi sana. Sasa saa hii barabara zenye ziko hapa na hapa Central mingi zinafanyiwa maintenance. Lakini siwezi sema ati MCA yetu ni mbaya tu kabisa. Kuna barabara zenye amefungua sikatai. Lakini sisi kitu yenye tunampinga tu ni ile kusifu mtu mwenye afanyi kazi kama governor Barasa. Mimi nikipewa saa hii nafasi ya kuvote, saa hii nitavote Barasa aende nyumbani. Kwa sababu Barasa hakuna ile challenge yenye ameileta yenye inaweza tufanya sisi tumfanye ni tumvotie. Na bado mko na time, ndio muda umeisha, lakini hii wakati mko nayo kidogo. MCA na kuonya, enda kwa ground. Enda kwa ground, ongea na watu wa Central. Hata kama mtu wa Matoya kupikia kura, ama mtu wa Buchangu kama kupikia kura, mtu wa Nambacha kama kupigia kura, saa hii ni wakati sasa wa kureform. Wewe enda utembelee hao watu uwarutishe kwa box moja. Hiyo ndo utabreak kitu yenye historia ya Bunyala Central. Sababu si Bunyala Central mnajua mambo yake. Bunyala Central inawe inakuwa tamo. Na sisi tukitaka MCA a break ile record, atufanyie kitu yenye itaonekana. A risk tu afanye kitu yenye inaonekana. Nikikuja kwa upande wa bodaboda. Sisi bodaboda hawa waheshimiwa wametuchezea muda mrefu. Na wametuchezea sana. Sababu niseme wametuchezea sana, wakati kama huu sasa ndo wanataka kuanza kutu approach. Na ile approach yao ni ya shilingi 100. Approach yao ni ya shilingi 100, tuwabebe, tuende tuhut, tuwapeleke kwa matanga. Wakifika kwa matanga tuwarudishe. Wanatupea 100 ama 200 tunarudi. Sasa sisi kama bodaboda ni siku gani? Sisi kama mabodaboda ni siku gani pia na sisi tutafika mahali tuchione tuko sawa. Sababu kama hapa Navakholo yenyewe, mheshimiwa kama Wangwe ako na uwezo wa kutufanya sisi tukue na sako. Ile sako ambayo sisi tutadepend pale, hata tutamsumbua, hata akipita pale tutamsalimia tu na aende shughuli zake, sababu ametutengenezea kitu yenye at least mimi naweza enda nichukue mkopo, pipi yangu imekwama, niende niitengeneze. Lakini sasa sisi tuko tu pale na mtu wa kutuelekeza tu, hata kama ni ile sako peke yake hapa Navakholo nzima, wacha niongee Navakholo nzima saa hii tunaweza kuwa kama na sako ngapi? Moja, na population ya Navakholo ni kubwa. Sasa kumaanisha sisi tuko nyuma, yani ina maana sisi watu wa Navakholo hatujachanuka. Lakini sasa kupitia kwa hao waheshimiwa ndio wenye wanahitajika watuchanue, sababu wanakaa kule wana mingle na watu wengi. Alafu unapata sasa kwa mfano kama mtu kama huyo mheshimiwa Wangwe, hizi barabara Mtu mwenye anaweza sukuma hii barabara ilimwe hii ya Shilakwe, hii ya Chebiusi Shilakwe. Sisi tunapika tu nduru kupitia kwa mheshimiwa. Mheshimiwa aenda aongee na governor. Governor alidivert barabara akapeleka huko Haunga. Akatoa Malaa tu Haunga. Wakati ile barabara ingekuwa imewekwa vile ilikuwa imeproposiwa, saa ingekuwa imeisha. Sababu hapa nasikia kuna karibia kilomita kama kitu kama kilomita kama 30 hivi, si ndio? Hizo kilomita 30 hiyo lami ingekuwa imemalizika. Lakini kila wakati wanatuambia wametenga pesa. Mheshimiwa Barasa akikuja kesho atasema ametenga pesa ya kutengeneza hii barabara. Lakini sasa hiyo kitu itatengwa mpaka lini? Na sisi tumewagundua waheshimiwa, kitu yenye wanafanya, wanataka wachukue muda mrefu kwa kutuambia wametenga ili muda ui. Hata saa hii niko sure hiyo lami yenye imeanzishwa hii ya C41. Hii C41 niko sure ni kura. Na sisi tumejua mapema ni ku. Lakini sasa Wangwe, ukitaka kuwa safe, wewe ulisema hiyo barabara isipoisha, hiyo ndo mtihani wa kwanza. Sisi tunashukuru. Sawa? Kama kuna mambo fulani umetufanyia tukatai, kuna mambo umefanya sawa, lakini sasa yale mambo ingine yenye inaweza tusaidia sisi direct kama mabodaboda ni ile barabara iishe. Lakini tuko sure barabara haitaisha. Na sasa tuko sure kama haitaisha, umetupea nafasi nzuri ya kuchagua mtu mwingine, ya kuchagua mtu mwingine. Lakini ukituhakikishia inaisha, hapo tunaweza fikiria mara mbili, tunakuwa na second thought. Sasa wewe ni bidii yako, tuone ile C41 imeisha. Hiyo ndo kitu ya kwanza. Alafu MCA uhakikishe hii soko yetu hii ikuwe modern market. Hii soko yetu ikuwe modern market. Sijui mashamba ndo mmetaka kununua mashamba sijui kwa bei rahisi ama ni nini sijui, lakini sisi mashamba tuko nayo. Hii modern market mtengeneze hii Navakholo, tukue na modern market, tukue na modern market. Ukifanya hivyo sisi mabodaboda pamoja na wakazi wa Navakholo ama wa Bunyala Central, sisi tutakuunga mkono, sababu hatuwezi kukataa, na sisi hatuwezi enda sisi wote kwa assembly. Sisi tunakutuma wewe huko, na tukitaka kukuamini wewe fikisha hizi ripoti zenye tunakuambia. Fikisha tu ripoti wewe, kitu ya maana tu ni kufikisha ripoti wakatae. Ni hiyo tu, hakuna mambo ingine. Wakati upande wa security, mheshimiwa jaribu. Security sio nzuri sana. Hata watu saa hii wameogopa kwenda kuomboleza wapendwa wao. Huwezi tembea kwa hii barabara kuanzia saa 1 saa 2. Ukienda kwa msiba mahali inabidi unalala pale mpaka asubuhi ndio uingie kwa nyumba. Na sisi mabodaboda tumechukua jukumu, tunafanya saa nyingine msako wetu, lakini unapata hata hawa machiefs wanatupika vita sababu wamefail kufanya mambo yao. Wakiona tunawaingilia tuna perform, wanaona kama sisi tunaingilia kazi yao. Sasa wao wahakikishe security ikue, sisi tukue safe. Mimi nikienda Kakamega nikirudi hata saa 3 nimechelewa na customer, nikuje tu nifike salama. Lakini tunakata kwa tunapanga hapa kwa barabara, hatuna amani. Hatuna amani kabisa. Sasa hiyo kitu tafadhali angalia, security ni mbaya. Ni hiyo tu.
Ya mwisho kabisa atakuja kuzungumza mzee, asema kwamba mzee wa makama amefuatiliza sana kuhusiana na masuala ya maendeleo, masuala ya afya, masuala ya usalama eneo hili la Navakholo, na pia vile vile anasema kwamba pengine mwisho wa siku tuseme kwamba gavana alitoa ahadi iwapo barabara ya hapa Shilakwe Chebiusi haitatengezwa basi wacha atapiga one term. Je, atatimiza ile ahadi aliyoweka na wakazi wa eneo la Navakholo au atashindwa? Vile vile najua hisia ya mwisho hapa nikifungasha fungasha bunge la Magharibi, acha tuone naye mzee ana lipi la kuzungumzia kuhusiana na viongozi wa Navakholo na Kakamega kwa ujumla.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Idi Wechuli wa Mboko, na kwanza napongeza Amaica Media Station kwa ajili ya kuleta hapa Navakholo watu wa Navakholo wakatuweze kutoa maoni yao. Hii inaonekana ndio mara ya kwanza kwa ajili ya maoni hapa Navakholo, kwa sababu kuna vitengo kadhaa ambazo zimefanyika hapa Navakholo kwa ajili ya maoni, lakini haijachukuliwa kiusawasawa kwa watu wa Navakholo kwa jumla kwa ajili ya kutoa haja zao. Kwa kwanza kulikuwa na maoni ya 2024 kwa ajili ya financial bill, ambapo mheshimiwa wetu akizunguka hapa Navakholo kwa ajili ya watu wakazi wa Navakholo kwa ajili ya kutoa maoni. Watu wa Navakholo hawakutoa maoni yao kisawasawa, kwa sababu aliita watu kadhaa hapo kwa CDF office, watu karibu 100 hivi ndio wenye walitoa maoni kwa niaba ya watu wa Navakholo, ambapo watu wengi hawakuhusika. Sasa napongeza hii station kwa ajili ya kufika hapa Navakholo, watu wa Navakholo wajitokeze vile wamejitokeza hivi siku ya leo kwa ajili ya kutoa maoni yao. Kwanza nitaongelea kwa ajili ya mbunge wetu Emmanuel Wangwe. Mwanzo tamu ya kwanza alijaribu kufanya maendeleo, lakini imefika mahali amesembea. Upande wa barabara hii C41 ndio hiyo imesukumana imesukumana, ndio hiyo ni hivi karibuni imeanza ni wameanza kuitengeneza, lakini hiyo kulingana na watu vile wanatoa maoni kwa Facebook na nini zingine, wanasema ati yeye ndo anafanya hiyo kazi. Hapana, hiyo ni barabara ya national government, ndio yeye ndio mwenye ako pale, lakini si ati yeye ndio mwenye anafanya kwa mshahara yake. Hii ni ushuru wa wetu kama wakazi wa Kenya, wakazi wa Navakholo, ambayo inafanya hiyo kazi ya barabara ya C41. Na kitu ingine nitaongelea ni mambo na bursary. Kulingana na constituency zingine, unapata kwamba kama mbunge anaitwa Ndindi Nyoro, kwake unapata kwamba mtoto anaenda na shilingi 500 peke yake ndiyo anaenda kulipa, na wengine hii pesa ingine inalipwa na mbunge. Sasa mimi swali langu kwa mbunge wetu Emmanuel Wangwe, yeye anakaanga bunge gani na wewe unakaanga bunge gani? Ukikuja kwa upande wa hapa Navakholo, unapata mwanafunzi wa day school analipiwa shilingi 3,000, boarding analipiwa shilingi 3,000. Lakini ukikombea na huyu jirani wetu Mumias East, unapata kwamba wanalipiwa shilingi 8,000, 9,000. Kama ni wa college analipiwa shilingi 10,000, 12,000. Sasa hii mkao ya pesa ya constituency inakaanga kiubaguzi ama inakaanga kiusawasawa kwa kila constituency? Tatu, nitaongelea kwa gavana wetu. Gavana wetu amejaribu kufanya kazi, lakini hajafanya kisawasawa. Hii inatokana na sisi 2022 tulimpigia kura kufuatana na vile mtangulizi wake Oparanya alikuwa ametuambia kwamba tu support Governor Barasa, na hiyo ilitokana na kazi mzuri yenye Oparanya alikuwa amefanya. Na sasa vile Oparanya alitoka kwa ofisi akatusukuma sisi akaleta Barasa. Sisi tukaona kulingana na vile Oparanya alikuwa amefanya kazi, pia Barasa ataweza fanya kazi mzuri. Lakini kumbe yeye amekeuka, anasema Barasa ni mbaya. Sio mbaya. Kusema ukweli, Barasa hajafanya kisawasawa, lakini kiwa Barasa, Oparanya wewe ndio ulileta Barasa. Saa hizi umekeuka unasema Barasa ni mbaya. Sasa inamaanisha uko na mtu mwingine mwenye unataka kuleta kuchukua nafasi ya Barasa. Sio mbaya, lakini kama Barasa ni mbaya, hajafanya kazi, na kusema ukweli hajafanya kazi, sinamaanisha yule mwenye hoteli naye atakuwa mbaya kabisa. Sasa sisi tunataka Mheshimiwa Barasa Oparanya utoke kwa Kakamega County, wewe ni mbunge, ni waziri wa national government, uzunguke Kenya mzima, sio kuja hapa kutupanga vile nani mwenye tunachakua. Na msii kawana Barasa, hii barabara ilikuwa imesukuma na Oparanya imefika kama 50%. Na kusii tafadhali, hii barabara ya kutoka junction through forest, naomba ukaweze kuwajibika hii barabara ikaweze kuisha. Mwisho naweza sema kwa MCA wetu, nampongeza MCA wetu hapa Navakholo, amejaribu kujali wakazi wa hapa, wafanyabiashara wa hapa, amewajengea choo, amewaletea maji, lakini sio mwisho. Naomba ukaweze kuwajibika, ukaweze kufanya vitu kadhaa, vitu zaidi. Nikimalizia na kusihi tafadhali, kama umejenga hapa choo, sisi tunakuheshimu, tunakupongeza, lakini sio kila wakati kwa matanga ukienda Mkangu unasema umejenga choo kwa Navakholo, ukienda Buchangu unasema umejenga choo wapi? Navakholo. Ukienda na Sianiha unasema umejenga choo wapi? Navakholo. Sasa hii inamaanisha Penye umeenda, yule mtu akisikia kwenda choo akuje wapi? Navakholo penye choo imejengwa. Sasa ni afadhali ukienda mahali penye umeenda, sema miradi yenye umepanga kufanya mahali pale. Kama sisi hapa wakazi wa Navakholo tunajivunia kazi yako mzuri, ulimetuletea maji, umeletea choo. Ukikuja hapa tunajivunia, unafaa utuambie kwamba nyinyi kama wafanyabiashara wa Navakholo nini nimewaletea choo. Hapa tutakupigia makofi, tutakushangilia na tutakupongeza zaidi. Yae tu.
Wamezungumzia hisia mingi zimeweza kutolewa. Najua hisia zinaweza kuwa ni nyingi zaidi hata kuliko tulivyokuwa tukitarajia, kwa sababu kila mmoja akinyenyuka na nyenyuka na swala kwamba eneo la Navakholo limetengwa kibiashara na pia vile vile kimaendeleo. Naona kwamba Dona Sugu ilikuwa kwamba soko la Navakholo bado halipo katika ile hadhi ya kuwa kama soko la kuitwa Navakholo, na pia vile vile barabara ya Navakholo sio jinsi wanavyotarajia ama jinsi tunavyosoma kwenye mitandao. Zile fedha ambazo zimewekwa pale ni fedha ambazo tunazisoma tu, ili mradi miradi kwenye ground basi hazipo. Na pia vile vile kwa yule ambaye pengine hawezi fikia eneo hilo la Navakholo, basi atawapa 100% wa viongozi wa eneo hilo. Hivyo basi ni kwa minajili tu ya kiongozi wa eneo la Navakholo kuhakikisha kwamba anakuja katika eneo lake aweze kuwajibika, ikiwa imesalia mwaka mmoja na nusu, tuseme kwamba kufika pale katika uchaguzi ujao. Najua atakuwa nafunga tu kwa sekunde mbili mbili kwa sababu muda wangu pia hauniruhusu. Aweze kuzungumza, kisha tutakuwa tunaifunga bunge la Magharibi.
Sawa. Kwa majina naitwa Okoi Wanjala. Mimi maoni yangu naenda kuongea upande wa gavana. Gavana mwenye alitoka Oparanya alifanya kazi hapa Navakholo sana. Tulikuwa na Linda Mama, walikuwa wananunua kila kitu iko hapo, lakini huyu gavana mwenye ameenda mwenye anaitwa Barasa, Barasa anatunyanyasa sana. Huyu Barasa ukienda huku hospitali unapata mama wanapitia shida mingi. Hata sisi vijana tunapitia shida mingi sana. Hakuna gloves, hakuna cotton, unataka ununue hizo vitu zote. Tuna huyu nini Barasa tunamuomba asukume president. Vijana tunaumia, vijana wengi wengine hawaoi mabibi, wameingia kwa wizi. Kwa sababu ukioa bibi unampachika mimba kwenda kulipa huku maneno ya SHA inaleta shida. Vijana hawaoi, hawataki watoto. Sasa hiyo umetuletea shida nyingine kubwa sana. Hii president aangalie hiyo maneno, atoe hii mambo ya SHA. Vijana wanaona wakipeleka huku mabibi zao unalipa huko 20,000 ama 15,000. Hiyo 15,000 umelipa gloves, unanunua gloves, cotton, ati sijui nini, special ununue. Sisi hatuoni maendeleo ya gavana hapo. Ni haya tu, na nikirudi upande wa MCA, MCA tunaomba huku ni upande wa Navakholo asaidie hawa jua kali. Hakuna mahali yenye wanamwaga takataka alafu jua kali hawana choo. MCA aangalie kwa hiyo maneno, ajaribu kutuundia hizo maneno. Nikirudi upande wa MP akiwa ni Emmanuel Wangwe, yeye sioni shida. Emmanuel hako sawa kabisa. Yeye anafanya maendeleo, ndio yeye ametuletea hapa Huduma Center, anajaribu kuongezea maneno mengine na ingine akisonga mbele. Ni hayo tu, sina maneno.
Majina ni Bernard Lusimbo Waswa. Kitu ya kwanza hapa Navakholo, mimi uwanga nakaa huko hospitali sana. Mimi wakati nilioa bibi nilikuwa nazalisha bibi na shilingi 500. Saa hii vijana akioa bibi ampachike mimba, anaenda kuzalisha mtoto wake na 10,000. Watoto wataoa kweli? Vijana hawataoa. Kama ni maneno ya national government, Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa Barasa, Mheshimiwa Benjamin, angalia hii jambo itafanya mpaka vijana watawacha tu wasichana watembee tembee tu. Hakuna sasa mtu ataoa mwingine, hakuna kuoa, hakuna kuoleka. Kitu ya pili, Mheshimiwa Benjamin alijenga choo ndio hii, lakini hii choo ina mwenye ufunguo anakuja Jumamosi. Sasa kinyesi kikushika, hii siku zingine nakunya wapi?
Mheshimiwa Barasa, hii barabara vile Oparanya alifanya na kawacha, wacha wapelekane tu kotini. Kama Oparanya ndiye aliiba pesa ya hii barabara, wewe mali huko tu saa hii, si utoe mali pesa iko na umalizie. Kupelekana kotini sio shida yetu. Shida yetu ni kuona hii barabara, mvua inakuja. Ukienda hapo shule tu Navakholo Primary, kama mtu hata kufia hapo, yaani wanangoja mtu akufe tuandamane tena tupigwe risasi kwa ajili ya hii barabara. Wenye macho wanaona. Huyo tu Mheshimiwa Barasa anafanya kazi ya Ellis Muhanda. Atanazindua vikundi sijui mama wachane. Sasa Ellis naye atazindua nini? Hiyo ndio kazi tulitaka yeye afanye kweli.
Gavana, hiyo sio kazi yake.
Ellis Muhanda atafanya kazi gani kama Mheshimiwa Barasa anazindua vikundi ya wamama wachane? Mpaka amefanya Ellis Muhanda sasa hana kazi. Si huyo mama akuja kwa ground sasa tumpee kiti.
Analeta mwavuli.
Kazi ya mheshimiwa wangu mimi nimeiona tena nasikia, lakini hata yeye kitu tu yenye nalaumu tu kitu moja. Mheshimiwa Wangwe, kama kuna matanga kwa Lusimbo penalty na kuna matanga kwa mtu mwenye akoko na kari, so uangalie, alafu uangalie mtu mwenye anatembea tu kwa miguu na mwenye ako na kari, si ameunda kitu. Mwenye kusaidia si uangalie ni nani? Huyu Lusimbo huyu mwenye anatembea tu kwa miguu. Tuma mtu aende huko apeleke kwa sadaka tusikie Wangwe amesaidia hata mwenye hajiwezi. Lakini asisaidie tu mwenye magari. Hiyo kitu inauma. Nimetoka hapo. Yaani wakati tumefika saa hii, ukienda hospitali hii ni ya Mheshimiwa Benjamin, Mheshimiwa Barasa na Mheshimiwa Wangwe. Hiyo hospitali ukipeleka mgonjwa wanapima na wanakutuma uende ununue dawa. Ukishanunua dawa ukirudi wewe mwenyewe unahisi njaa. Mgonjwa anahisi njaa na wanakuambia hospitali haina chakula. Hii serikali yote haina chakula hapo kwa hospitali. Mgonjwa anakufa njaa ama anakufa ugonjwa. Hata maji hakuna. Atuende ununulie, utafute maji kwa hoteli tena upelekee mgonjwa. Mheshimiwa, muangalie hiyo maneno. Sisi hatuna maneno. Nasema yani kila mtu alime muka yake. Mheshimiwa Benjamin asikuja tuambie ati hao wako na baraza sijui namna gani. Mtu alime tu muka yake. Sisi tunachuchunga bwana. Ukiangalia sasa hao mama wenye wamebahatika kupatako mimba, mwenye amebahatika. Kama amejaribu sana atasalia hapa kama Mungu ako na yeye. Lakini wakisema tusonge kitoko, bwana bwana yewe wacha bwana. Kitambo pika nyumbani mahesabu ng'ombe iende ndio uanze kupika mgonjwa huyo mtoto inafaa umlipie 10,000. Lakini kuenda kufikisha mahali anaenda kusalia tena inafaa unaenda na elfu zingine 20. Mpaka tunaogopa kusaa bwana. Hata mimi nilikuwa nimebaki na risasi moja, lakini hiyo risasi imepita sasa imekuwa tu hewa. Hakuna sasa kusaa. Sasa kama unaweza saa mtoto wa gharama 30,000, mtoto mwenyewe atakula nini? Si tukae tu namna hiyo. Na tukikaa namna hiyo watakuwa na kazi. Kila mtu alime mka yake bwana.
Atakuwa anamalizia aliyotufungulia bunge la Magharibi. Chris atakuwa anatumalizia hapa, basi aweze kutuambia yake ya mwisho, kisha tuweze kufunga kabisa mpaka tena wakati ujao.
Kwa majina ni Chris Andawa. Mimi nitaongea about mfurukano ya Governor Barasa na Oparanya. Mimi kitu nitaambia CS wetu Oparanya aachane na Barasa. Kitu ya kwanza.
Kitu ya kwanza, naitwa Chris Andawa. Mimi nitaongea kwa Governor Barasa na former Governor Oparanya. Mimi kitu nitaambia Oparanya, yeye ni CS na alikuwa governor miaka 10. So mimi kitu nimeona governor anavurugana na former governor, Barasa alikuwa na ameandika watu wa governor, former governor Oparanya. So venye Barasa aliona watu wanakula pesa hapo kwa account na wafanyi kazi, ikafika mahali Barasa akagundua watu hawafanyi kazi na wanalipwa pesa. Barasa ikapita atoa watu kidogo. So Oparanya akasikia hivyo akaleta photocopy nyingine, naitwa huyo mama Mamelsi, ndio huyo anatuletea saa hii. Mimi kitu nakuomba Oparanya, wewe Oparanya, wewe wachana na Barasa, fanya kazi bwana. Wewe ulikuwa gavana miaka 10, mbona hukutengeneza Navakholo? Mbona hukutengeneza Mumias East bwana? Mbona hukutengeneza Malava ukaenda ukatengeneza Butere? Wachana na Barasa, fanya kazi yake miaka 10. Wewe gavana Oparanya former, wewe ni CS Ruto amekupea kazi. Wachana na Barasa kuwa tufanyie kazi, kuja tufanyie kazi hapa Navakholo. Siku kufuatafuata Barasa ukimwambia wewe unatembea na mama, ukileta mama tena utulete. Mtu akikupea bibi, akupea bibi wa kwanza, tena akuletee bibi wa pili, utakubali? Huwezi kubali. Wachana na gavana afanye kazi bwana Oparanya. Ulikula miaka 10. Wachana na Barasa bwana. Tunasikia maneno na kitu tunakwambia governor, former governor Oparanya, wewe wa Ruto amekupea kazi. Fanya kazi yako kwa Ruto, wewe ni CS. Mbona unasukuma Barasa? Wacha Barasa atufanyie kazi. Kama wewe unataka ugavana rudi basi usimame ugavana 2027. Lakini wachana na Barasa afanye, zimebaki miaka 2. Tuone kama atadeliver, asipodeliver tutampeleka nyumbani. Ni miezi ngapi? Ni miezi sijui ni miezi 9. So mimi nanyenyekea nikisema Barasa fanya kazi na wewe. Sina si ati na sisi tutakuambia Oparanya achane na wewe, na wewe unangojea msia kutusi ndio wenye utoke uende kwa hoti yake ufanye maendeleo. Amuka asubuhi kuja Navakholo. Kwanza sisi tunakutafuta watu wa Navakholo. Kuja wewe mwenyewe na contractor urudishe kwa hiyo barabara. Toka junction hadi Shilakwe. Hapo utakuwa umetusaidia. Na wewe Oparanya nimekuona tu hivyo. Nimemaliza.
Wanavyosema basi aliyekuwa gavana Oparanya aachane na gavana sasa, ndio ndiposa gavana sasa naye basi aje eneo hili la Navakholo aweze kufanya kazi. Barabara basi hazipitiki vizuri wakati mvua pengine inakuja, msimu wa mvua upo. Kutoka hapa eneo la Navakholo nasema kwamba ni shukrani sana kwa wakazi wa eneo hili, manake wanatoa hisia zao kulingana na kile ambacho wanakishuhudia. Pia vile vile sisi kama Amaica Media tutakuwa tunakita kambi eneo hili kwa sababu kama kawaida tunajitolea sisi wenyewe kuja, hamna kiongozi ambaye atatutuma, sisi wenyewe tuhakikishe kwamba hawa ambao ni wapiga kura pia sauti yao inasikika. Kutoka hapa sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine, na hili limekuwa Bunge la Magharibi. Salia kuniita Papa Chiteri.